Napenda niwapongeze Simba, wamecheza vizuri, ni timu ya nyumbani, lazima tuwapongeze. Wamecheza mpira mzuri, wameshinda magoli mengi, na sisi kama mashabiki wa Yanga tunawapongeza sana, ila na sisi leo tuna jambo letu, hatoki mtu pale.
Na huenda kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia channel hii, unamwambiaje kuanzia jina lako na wewe ni shabiki wa Yanga, je, nini ambacho unakiona kwenye mtanange wa jioni ya leo?
Kwa kweli leo Monastir watatueleza kule walitufungaje kule. Kule kwao walitufungaje goli mbili za haraka haraka, magoli ya vichwa yale ambayo tuyaelewi. Ni kama walituotea. Leo kwa kweli watatuambia vizuri. Hamna goli tatu zipo kabisa.
Sio nane uweze
Nane wale ni Waarabu, lazima tuwaheshimu. Ila wakiingia kwenye mfumo Wanakaa.
wanakaa.
Ila tatu zimo.
Na tumesikia papatu papatu kwamba Fiston Kalala Mayele na mmoja mchezaji na ni Dennis Nkane kwamba bado upo kwenye mtanange wa leo. Hii haiwezi kuleta madhara ndani ya kikosi cha Yanga.
Of course Mayele ni mchezaji wetu tegemeo, lakini sisi tuna kikosi kipana. Kuna mchezaji tumemsajili pale kutoka Zambia. Yuko vizuri sana, anaweza akakama nafasi yake vizuri kabisa. Tuna Aziz Ki wako pale, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo Mayele tumesha prove kikosi cha Yanga bila Mayele anakuwa anaanziaga bench. Kuna Mzize yuko, anaweza akafanya kazi vizuri, tunakamaliza vizuri. Tuna timu kikosi kipana tunacho, wala hiyo haina tatizo kabisa.
Ukipewa nafasi kama mwananchi ukaambiwa ujaribu kumshauri kocha Nabi kupanga kikosi leo, ungeanza na nani na kumaliza na nani?
Kwenye safu ipi sasa? Kwa sababu First 11.
Yaani first 11.
Kama kawaida, kwa sababu Morrison naona amerudi, nadhani angechukua nafasi kidogo ya huyu Kisinda. Kisinda kwa sababu kuna sana anakuwa anazingua, hayuko serious na mechi. Ila wale wengine nadhani wabaki vile vile. Kipa kama kawaida Diarra akae pale, Nondo akae pale kwa ajili ya jamani warefu. Dickson Job kama kawaida, Juma Shabani achukue mbavu yake. Lomalisa walikuwa wanamtania Joyce Joyce, lakini sasa hivi anawavua nguo. Anamwaga maji kama Marcelo.
Na yule sio Joyce, yule ni Joe Lomalisa.
Anamwaga maji vibaya mno. Anaupiga mwingi mbaya.
Bwana.
Kama Marcelo, beki wa kupanda na kushuka huyo.
Ndio mwingine nani?
Kama kawaida Bangala akamate namba 6 pale, Aucho ndani. Tie na tumweke na kijana Mzanzibari huyu. Tumweke na Mudathir naye akamate pale.
Mudathir.
Hiyo dimba kuna kiungo itakuwa imekaa vizuri sana. Mbele pale kama kawaida umesema Mayele yupo, hizo ni propaganda za kututoa nje ya reli.
Psychological games hizo.
Ila Mayele yumo. Mayele lazima aongoze mashambulizi ya mbele pale. Na Musonda watakuwa pale. Shavula huko anakula huyu kijana wetu huyu. Sasa kwa sababu huyu nani hakuwepo, huyu Bernard Morrison asubiri kidogo. Kipindi cha pili ataingia kuchukua nafasi ya Kisinda.
Au sio?
Shavula huku tunaweza tukamkabidhi hata Aziz Ki, ana uzoefu na haya mashindano.
Mambo kama mambo.
Tunamaliza mechi kabisa hiyo.
Bwana, shukrani sana. Jina nani vile?
Jina naitwa Martini Lalika.
Martini Lalika. Bwana, huyo ni Martini Lalika, mwananchi ambaye anazungumza kutokea hapa Lushoto. Amegusia habari nzima ya mtanange wa Simba jana, amepongeza Simba yeye kama mwananchi, lakini yote katika yote bwana, mimi niendelee kukaribisha kuendelea kubaki hapa kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinajiri wananchi, lakini pia wana Simba wanazungumza. Wana Simba wanaendelea kujivunia ushindi wa goli 7-0 dhidi ya Horoya, lakini Yanga nao wana jambo lao majira ya saa 1 kamili za usiku. Na mimi nikwambie tu kwamba hapa ni Lushoto, mahali ambapo unapata kuzisikia story mbalimbali, lakini ikiwa leo bwana Yanga anakwenda kukipiga, mimi nikwambie tu kwamba wewe endelea kubaki hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni kwamba ni mtanange ambao kila mmoja anatafuta alama. Yanga anatafuta alama, lakini pia US Monastir anatafuta alama. Monastir ni Waarabu. Mimi sijui kwamba nini ambacho kinaenda kutokea pale majira ya saa 1 kamili za usiku pale kwa Mkapa. Uendelea kubaki hapa, lakini updates zote tofauti tofauti utazipata ndani ya chaneli yako, usibanduke. Kila la heri.